Jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, ni afisa masoko wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, TEMDO. TEMDO ni taasisi ambayo inajishughulisha katika ubunifu na usanifu wa mashine. Kwa hiyo katika serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia tumekuja na mitambo iliyokamilika kwa mtu ambaye anataka kuanzisha kiwanda. Mathalan hapa tumekuja na mashine ambayo kwa wale ambao wanajihusisha na kutengeneza mvinyo wa zabibu au wale wakulima ambao wanalima zabibu, tumekuja na mashine ambayo inatoa mchuzi wa zabibu, ambao mchuzi wa zabibu ndio unatumika katika kutengeneza waini za zabibu, ambazo mashine hizo kwa muda mrefu hapa nchini zilikuwa hakuna, watu walikuwa na import kutoka nje ya nchi na kuagiza nje ya nchi ni gharama sana. Lakini TEMDO tumekuja na suluhisho kwa kutengeneza mashine ambayo inaendana na mazingira ya Kitanzania na ina uwezo mkubwa wa kutoa mchuzi wa zabibu. Ninaposema inaendana na mazingira ya Kitanzania ni kwamba mashine hii tumeirahisisha kiasi kwamba ikiwa inatumika kutoka vijijini, ikiharibika inakuwa ni rafiki kiasi kwamba hata fundi wa VETA au mtu yote mwenye ubunifu wa mashine ana uwezo wa kuifanyia maintenance na ikaweza kufanya kazi vizuri. Na vile vile tuna kiwanda kilichokamilika cha utengenezaji wa siagi ya karanga ambao tunaanzia kwenye kupokea karanga, kuzichambua, kukaanga, ukishakaanga inaenda kwenye tuna table ambayo inawekwa zinapoa, na vile vile tuna mashine kwa ajili ya kutoa ile ganda la juu, alafu inaenda kwenye mashine ya kupepeta ili upate karanga safi kwa ajili ya kutengeneza siagi ya karanga, na inaenda kwenye grinding machine ambayo ni mashine ya kutengeneza siagi ya karanga. Na mashine hizo tumekuja nazo hapa na mtaweza kuziona. Na vile vile tuna mashine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo, tunasema ni nutritious food. Kama mtu anataka kutengeneza unga wa lishe, tuna mashine ya kuanzia kwa kusaga huo unga, kuchanganya, ambao mashine ambayo ina uwezo wa kuchanganya tani moja ya unga wa lishe kwa dakika 15. Kwa hiyo tunaona kwa siku moja mtu anaweza akaprocess zaidi ya tani 20 za unga wa lishe. Lakini vile vile kwa Dodoma kuna wazalishaji wa karanga wengi sana, lakini vile vile kuni ni shida. Kwa hiyo wakishabangua karanga, yale maganda ya karanga hayana thamani sababu haiwezi lisha hata mifugo. Lakini tuna teknolojia mbadala ya kutengeneza kuni mbadala, tunaita biomass briquetting machine. Mashine hiyo ina uwezo wa kutengeneza kuni kutoka kwenye maganda ya karanga. Unaweza kutengeneza kuni, unaweza kutengeneza mkaa. Kwa hiyo mjasiriamali ambaye anataka kuanzisha kiwanda cha kuzalisha kuni au cha kuzalisha mkaa, anaweza akaja TEMDO akapata teknolojia ya kisasa inayoendana na mazingira ya Tanzania. Lakini vile vile tuna mtambo wa kukamua mafuta ya alizeti. Unajua sasa hivi mafuta sasa hivi yamekuwa ni adimu katika taifa letu na vile vile ni gharama sana. Lakini tuna mashine za kisasa ambazo zina uwezo wa kupokea mbegu kutoka kwa mkulima, kutoka mbegu kutoka kwa mkulima, ina uwezo wa kupepeta mbegu. Ukishazipepeta inaweza zinakamuliwa, ikishakamuliwa zinachujwa, ikishachujwa zinaenda kwenye matanki kwa ajili ya kuseto, then zinaenda kwenye mtambo wa kusafisha mafuta, tunaita refinery plant. System hiyo nzima inayozungumzia, ukishapokea mbegu tumeweka inakuwa ni automated, haina haja tena mtu kushikashika mkono kwa ajili ya kuchafua mafuta. Lakini vile vile tunaweza nizungumzie zaidi swala la refinery. Mafuta mengi yaliyoko Tanzania huwa hajasafishwa. Sasa hiyo utaona mtu anajisifu kwamba nimeenda kununua mafuta kiwandani. Kwa hiyo mafuta yamekamuliwa pale, yeye mafuta ni salama, yamekamuliwa akachukua hapo hapo. Lakini mafuta ambayo hayajasafishwa, hayajafanywa refinery ni crude oil, ni mafuta ghafi. Na mafuta hayo ndo maana yanakuwa na free fatty acid, yanakuwa na sabuni ambayo inaitwa gums. Ndio maana viwanda vingi vya mafuta pembeni yake unakuta wanazalisha, kunakuwa na kiwanda cha sabuni. Kwa hiyo ina maana mafuta ambayo tunanunua mengi barabarani ambao kama moja kwa moja wanachuja hawafanyi refinery, tunakula mafuta ambayo sio salama. Kwa hiyo TEMDO tumetengeneza mtambo wa kusafisha mafuta tunaita oil refinery plant kwa ajili ya kusafisha mafuta ya aina mbalimbali. Lengo ni yule mkulima apate, yani lengo ni yule mjasiriamali au mwenye kiwanda aweze kutengeneza mafuta ambayo ni safi, salama kwa mlaji.
Sasa Kuanzishwa kwa mashindano haya au maonesho haya ya Mwakisatu yanaweza kaleta fursa kwa nyinyi ambao mnatengeneza mashine mbalimbali.
Kwa mashindano haya yamekuwa kama chachu au fursa kwa taasisi kama TEMDO kuweza kushiriki. Kwa mfano, kwenye uzuri wa Makisatu wanaruhusu wale wafanyakazi wako kwenye taasisi kuweza kushindanishwa katika mashindano hayo, lakini vile vile waweza kushindanisha taasisi. Kwa mfano, kwenye taasisi ya TEMDO kwa miaka mitatu tumeweza kupata watu ambao wanashiriki kwenye Makisatu na wameshiriki. Mwaka jana kuna mfanyakazi alishika nafasi ya pili ambaye aliweza kubuni mtambo mdogo wa kusafisha mafuta. Japo TEMDO tunatengeneza mitambo mikubwa, lakini yule mfanyakazi naye akabuni mtambo mdogo wa kutengeneza wa kuweza kusafisha mafuta. Mathalan, mimi mwaka huu nimeshiriki Makisatu kwa kutengeneza kiteketezi cha taka zinazozalishwa kwenye mashule, kwenye dormitory za wanawake. Ukienda sehemu kwenye mabweni ya wanawake kunakuwa kuna taulo nyingi za wanawake ambazo tunaita pedi. Kwa hiyo nimetengeneza mtambo mdogo ambao unaweza ukachoma pedi ambayo tunasema ni sanitary pad incinerator, ambao ndio hii hapa. Hii sanitary pad incinerator tuishe testi, inatumia gun stove kwa kutumia mafuta taa. Lakini nimeweza kushindanishwa kwenye mashindano ya Makisatu ili iweze kuniwezesha nitengeneze mtambo mdogo zaidi wa huu ambao utakuwa ni mzuri zaidi na una kisasa zaidi, sababu utakuwa unatumia gesi badala ya mafuta taa, na utakuwa una uwezo wa kuchoma pedi nyingi kwa wakati mmoja. Utakuwa na uwezo wa kuchoma pedi 300 mpaka 350 kwa wakati mmoja. Na mtambo huu utakuwa unatumia mtungi wa gesi ule kilo 15 ambao utakuwa na uwezo wa kutumika miezi 6, kwa sababu bechi moja itakuwa kwa wiki anaweza akawa choma bechi kwa siku tatu, anaweza akawa choma bechi moja ambayo itakuwa ni kilo 300 mpaka 350. Na mtambo huu utakuwa unaweza kuchoma bechi zaidi ya 45 kwa kutumia ule mtungi wa kilo 15 wa gesi. Kwa hiyo mashindano haya ya Makisatu tunashauri watafiti, wahandisi, wabunifu wa sekta binafsi, wa sekta hata zile ambazo sio binafsi au sekta waweze kushiriki ili kuweza kuonyesha bunifu zao. Maana tumekuja pale nimejaribu kuangalia bunifu ziko nyingi. Kwa hiyo tunapongeza COSTECH kwa kuweza kuwaweka wabunifu sehemu moja na kuweza kuwawezesha ili waweze kutimiza ndoto zao.
Ushauri gani sasa, una ushauri gani kwa serikali ili kuwawezesha vijana ambao wameamua kujitoa na kufanya bunifu mbalimbali?
Na ishauri serikali iweze kuwawezesha wabunifu ili waweze kuendelea zaidi. Mathalan, kwa mfano mtu ambaye ana kipaji cha kucheza mpira au cha kupigana ngumi masumbwi au mwanariadha anaweza akaajiriwa kwenye jeshi au anaweza akaajiriwa kwenye taasisi fulani kwa ajili ya michezo. Lakini kuna wabunifu ambao nao vile vile hawajaenda shule lakini wabunifu. Na shauri serikali iangalie jinsi gani inaweza ikawachukua wabunifu ikawakutanisha na hizi taasisi za kitafiti, mathalan kama TEMDO au TIRDO au SIDO au kama TEKI, ili wale wabunifu wakiwa chini yao ili waweze kuendeleza zile ndoto, ili waweze kuendeleza ule ubunifu wao. Ikiwezekana hata waajiriwe, japo watafute namna kwa ajiri ili waweze kuendeleza zile bunifu zao pale. Vile vile ningeshauri vile serikali iweze kuwekeza kwenye business incubation. Ukiwa na hizi business incubation iweze kawa ni namna mojawapo ya kuweza kuwaendeleza hao wajasiriamali ambao wana bunifu zao wakawa incubated kwa hizi taasisi ambazo za utafiti, ili waweze, sababu taasisi za utafiti zina wataalamu pale. Sasa tukichukua wale watu ambao wana zile bunifu afu hawana utaalamu, tukiwaunganisha na hao wataalamu, ina maana zile bunifu zao zitatoka bunifu bora zaidi, ambazo nchi ambazo kama China, India na nchi nyingi za Ulaya zimeendelea kwa kuweza kuendeleza bunifu za watu chini ya taasisi za utafiti. Kwa hiyo tukiweza kuwa na hizo business incubation au tukiweza kuwa na hizo science park au innovation park, zitasaidia kuweza kuendeleza hizo bunifu.